Ujur za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zipotee kabisa. Inna Allaha la yudhi'u ajra man ahsana amala, inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin, faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Mungu atuwafikie tufanye mema, tuwe duat ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu fil jami'.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, ahmadu hamd alhamidin wa ashkuruhu shukra sakirin wa usalli wa sallim ala sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hakika tuko Masjid Rawda wake uliokusudia kuzuru kule tunakuzuru, huu ndio ulikuwa msikiti Amara Rawdata al-Husna bidarsi ya Qur'an. Hapa ndo mahali aliposikiwa darasa na jawahir na kunuz zilikuwa zikitoka na kusoma Qur'ani na watu wakipata ilmu na watu wakipata maarifa kutoka kwa Alhabibi Sayyid Muhammad Adnan, na amekuwa imam muda mrefu na amefanya kazi Habibi Sayyid Muhammad Adnan bin Abi Bakari bin Ahmad bin Abi Bakar bin Umar bin Ali ila Musa al-Kadhim bin Sayyidina Jaafar Sadiq bin Imam al-Baqir bin Sayyidina Ali Zain al-Abidin bin al-Hussein bin Ali bin Abi Talib bin Hashim, ambaye leo tuko katika ziara yake na tukumbuka manakibu yake na tukumbuka kazi yake, na ameishi maisha kana kwamba hako duniani. Ajsaduhum fil ardi wa qulubuhum fis samaa. Hata alikuwa hana habari ya dunia wala alikuwa hana dhiki ya dunia, alikuwa hafikiri kutaliwa nini au watu wataishi namna gani. Hamu yake ilikuwa ni ibada. Amefanya ibada akiwa mdogo kabisa, na nyumbani wakati mwingine kukosekana chakula, watu walikifunga, yeye akielekezwa kwa mahali zake, nenda Muhammad, huku hakuna kitu, na nyinyi mbona hamkuli? La, si tutafunga na mimi nitafunga pia. Alikuwa hana habari, na yeye ni kijana na ameinuka katika uhai mwema na ameishi kwa maisha ambayo ya kiajabu, kama tulivyosikia al-asri kwenye ziara Al-Habib Said Arif akituambia barabara zake ni maalum, barabara zake ni nne tu katika mji wa Amu wote, apita barabara nne, tena kwa kusudia msikitini au kwenda ziarani au kwa jambo fulani au kwenda mahali ambapo mwenyewe kusudia kwenda kunyolewa kile kichwa chake na watu maalumu. Hapiti barabara nyingine, hakupita barabara ya nyumba iliyoanguka, sababu amenena hapiti, hii ni ardhi ya mtu, siwezi kupita bila ya amri. Akipita barabara zilizokuwa ni za watu wote. Alhabibi hakuwahi kutembea kwake kaona nyumba iliyofunguka dirisha au mlango akaangalia. Umri wake hakuangalia mlango wala dirisha lilokuwa wazi, bali likipita kana kwamba yeye haoni chochote mpaka aingie msikitini. Hii ndio ilikuwa maarifa, na hii ndio sababu sisi ya kuzuru, na sisi tutaraji tutapata insha Allah taala. Natlub maa man talab asa nuwafiq qabul aina aljamal alladhi nahjiz alayhi humul. Tutaka sisi na tutaka nadhra na tutaka ilmu na tutaka ziara tuione kabuli kabisa, mambo yafunguke insha Allah taala. Lakini wao walifanya kazi. Dhahaba as-salihun wal-wara'un wa baqiya al-akilun wal-naimun.
Ni kulala tu na kutandika kisawasawa, lakini wenyewe hata akifungua mwadhini alikuwa hafuturu babu yetu, mpaka watu nyumbani wakazoea, akimpekea chakula atafungua kwa tende na kitu kichache. Siwezi mpaka nimalize tarawih, naweza pengine kanitia uvivu au nikalala. Kwa hiyo wacha niswali tarawih, amalize na darsa ya tabaraka, akirudi nyumbani saa 4 ndio futuru. Alikuwa ni mtu wa kiajabu, ni mtu ambaye kwamba maisha yake ameyaweka sampuli hiyo kwamba sisi tulioeleza. Ya Rab, na sisi tumehudhuria na wengi waliohudhuria na wengi waliotoka mbali ili tupate zipoa. Tumwambia sote kwa pamoja, ya mukrimal ufad, ewe ulikuwa ukikirimu wafdi na watu katika uhai wako, fakrim ufudaka hablahum nawala, wape zipoa, tupe Alhabib Sayyid Muhammad bin Adnan Al-Ahdali, ambaye alikuwa yeye nini yake maisha yake yote ni pamoja na Mungu. Hakuwahi kuonana na wasuko Waislamu, na ikiwa akusudiwa apita barabarani adirikana na DC wakati huo wa koloni, na DC ni wale ambao kwamba wakipita basi yeye akiwa ameshabiana alikinama, na DC mwenyewe akivua kofia akipanda kwenye madaka akimpisa ile barabara na akimsalimia, na yeye alikijibu namna hii bila kumwangalia, bila kushughulikia, alikipita. Bali huyo kiongozi wa Mui yeye ndiye alikuwa baba yake, yeye alikuwa hana habari kamwe. Haraka tunufaishe na sisi kwa baraka zake na elimu yake na maarifa yake na uchamungu wake, na sisi tu ya Rabbi tukirudi turudi hali nyingine, tubadilike ya Rabbi hali zetu. Allahumma izzana bil Islam. Mwenyezi Mungu atuinua kwa hunu Uislamu wetu hunu tulioambiwa hatujui. Habibi Said Arif hatujui kweli, tujui tunda wapi. Watu wakiteza mabeni wakati hono ilikuwa ni faradhi, mashindano, wakisikilia Masjidi Raudha huvundwa beni lote mpaka wapite, sababu Said Muhammad Adnani asisikie beni. Leo sisi beni hutulia hasa. Yeye alikuwa watu timamu. Hakuna siku yote Said Muhammad Adnani katika tarehe amepita na akawa ametokea wanawake, ila wanawake watakimbia tena wajifike tena wasionekane mpaka Alhabibi apite Said Muhammad Adnani. Ya Rabbi, tubadilishie hali zetu. Tuna magonjwa ya Rabbi tutoe, tuna madeni ni haya amba kwamba yote tuondoshie, tuna dhiki za dunia ya Rabbi zibadilishe. Kila mtu mwenye kuzengea ilmu ya Rabbi wape ilmu ya kuwanufaisha na wanufaishe umma na wafanye kazi na warudi makwao, ilhali wao ni fuhulul Islam na ni rijalullah na ni hizbullah. Wassalamu alaikum warahmatullahi